Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wasikilizaji vipenzi katika chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukatazame makosa saba yanayosababisha dua zetu zisijibiwe. Makosa saba yanayosababisha dua zisijibiwe. Makosa saba. Baadhi ya watu huomba dua na kuamini huenda dua yangu haijajibiwa, pengine kwa sababu tu Mungu hataki, labda Allah mwenyewe hataki kunijibu. Lakini sio kweli. Yapo makosa ambayo sisi hatuyajui na tunayafanya, na makosa haya husababisha kutopata majibu yanayostahiki katika dua zetu. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiomba dua kwa muda mrefu sana, kila mara wanaomba sana dua, lakini namna ya kuweza kupata majibu inakuwa haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu kumbe ni kuna makosa ambayo sisi wenyewe tunayo, lakini bado hatujatambua kama tunakosea, na makosa yetu yanasababisha tusiweze kupata majibu mazuri katika dua zetu. Wanachuoni wanasema sio kila dua inayochelewa ni kwa sababu Allah hataki, bali mara nyingine ni kwa sababu ya makosa ya mja ambaye anayafanya, au makosa ya mtu ambayo anayafanya ndiyo hupelekea dua yako kuweza kuchelewa kupata majibu. Sasa leo ndio tumeona tukajifunze makosa saba muhimu ambayo yanasababisha kuto kupokelewa dua. Jambo la kwanza au kosa la kwanza, kuwa na haraka na kukata tamaa. Yaani mtu anakuwa na haraka ya kupewa majibu na Allah, na vile vile akiona amecheleweshwa kidogo anawahi kukata tamaa. Hilo ni kosa la kwanza, silo kosa zuri. Hadithi ya Mtume inasema, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqul da'watu yaqulu da'awtu yaqulu da'awtu falam yustajab li. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu da'awtu falam yustajab li, kwamba dua ya mmoja wenu hujibiwa mradi asiwe na haraka, akisema nimeomba lakini sijajibiwa. Bukhari na Muslim wapokezi. Yaani dua ya mja inapokewa, ila mja mwenyewe asiwe na haraka, asiwe na haraka, na wala asiseme maneno kwamba nimeomba na sijapokelewa. Usiseme maneno haya. Yaani kuwa na ustahimilivu, acha kukata tamaa, usikate tamaa katika rehma za Mungu. Kuomba leo, kesho kukata tamaa, huku sio kuomba vizuri. Mbona watu wakienda kwa matajiri, anaomba, anaambiwa subiri, ngoja nikufikirie, anakaa wiki moja, kesho baada ya wiki anaenda tena, bana vipi bana, umepata jibu? Ah, bado, subiri subiri kidogo, anaenda tena, anakaa hata mwezi mzima, kila mara anakwenda. Mbona kazi watu wanaweka maombi, akikosa hapa anaomba kwingine, akikosa hapa anaomba kwingine, lakini hakati tamaa ya kuomba kazi. Kwa nini unamuomba Mungu leo, kesho umeshakata tamaa? Yani, ah, mbona Mungu nimemuomba lakini anipi? Hiyo haifai. Omba kila siku, usikate tamaa. Ipo siku Allah atakupa insha Allah unachokitarajia.
Lakini pia usipende kulalamika badala ya kusubiri. Kuwa na subra katika maombi yako. Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza ambalo tumelisema, mtu kuwa na haraka pamoja na kukata tamaa katika maombi yake. Kosa la pili, kuomba kwa moyo usio na yakini. Moyo usio na yakini. Yaani unaomba kwa Mola wako, lakini sometimes kama vile huamini kama Mungu atakupa hichi unachokiomba. Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa nyinyi, hali ya kuwa mna yakini katika kujibiwa. Yaani wakati unamuomba Mungu, weka yakini kwamba Mungu atanipa ninachomuomba, ama Mungu atanijibu ninachomuomba. Hiyo ndiyo yakini sahihi ambayo unatakiwa uwe nayo, kwamba ninamuomba Mungu lakini Mungu atanijibu. Kosa lake ni kwamba kuomba huku unasema moyoni, labda sijui kama itajibiwa hii dua, sijui itajibiwa, sijui haijibiwi. Yani huna yakini na kile unachokiomba. Hilo ni kosa. Au tunaweza tukasema una yakini kwa sababu mpaka umeanza kuomba kwa Mungu tayari yakini unayo, lakini yakini yako ikawa ni dhaifu. Hivyo hivyo ukafanya dua, utaifanya dua kuwa ni dhaifu kwa sababu huamini kile ambacho unachokiomba. Yaani unaomba tu lakini huna ile yakini kama utakipata. Hilo ni kosa la pili baya kabisa ambalo linatusababisha tuchelewe kupokelewa dua zetu. Kosa la tatu, kula na kutumia riziki ya haramu. Wapo watu wanakula riziki za haramu, riziki sio ya kwake. Yaani unapata chakula ambacho sio halali yako, umedhulumu, umetapeli, umeiba, umefanya kila aina ya ghasia ambazo zinamchukiza Mungu katika kuipata hiyo riziki yako. Halafu upike chakula ule kwa riziki ya haramu, alafu baadaye umeshiba na riziki ya haramu, alafu baadaye unakaa chini unaelekea kibla, unamuomba Mungu akupe kilichokuwa cha halali wakati we mwenyewe unakula vitu vya haramu. Hiyo ni mbaya, ni kosa kubwa sana kuomba kula vitu vya haramu wakati unategemea kupata kheri kutoka kwa Mola wako. Hiyo haifai hata kidogo. Moja kati ya makosa ya haramu ni biashara ya udanganyifu. Unafanya biashara kumdanganya mtu kwamba hichi kiko hivi kizuri sana, kumbe ni uongo mtupu. Hilo ni kosa kubwa sana. Dhulma, unadhulumu watu wewe, unafanya dhulma halafu unategemea Allah jalla fiula, eti kwa dhulma yako wewe unafanya dhulma halafu unategemea Mwenyezi Mungu akakupe ya kheri wakati wewe ni dhulumati. Haifai. Unakula haki za watu pasi na ruksa yao, halafu Mungu akakupe tu kirahisi rahisi, haiwezekani. Hilo ni kosa kubwa sana na ni mmoja kati ya makosa ambayo yanasababisha watu kuchelewa kujibiwa dua zao. Kosa la nne ni kuwa mwenye dhambi bila toba, yani hautubu madhambi yako. Kila siku unafanya madhambi lakini haumuombi Mungu akusamehe. Halafu wewe nawe unataka Mungu akupe, unataka Mungu akujibu, wakati wewe mwenyewe kumuomba Mungu tu msamaha hutaki. Kila siku unafanya madhambi na haurudi kwa Mola wako kuomba msamaha. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya pili aya ya 222, inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika ya Allah anawapenda wale watu wenye kutubu, wenye kutubu dhambi zao na makosa yao walioyafanya. Ukiona wewe unakuwa mbali na masuala ya kufanya toba, hautubii, maanake wewe ni kwamba unaamini kila unachokifanya ni sahihi, hata kama unajua hichi unachokifanya ni kiovu, ni kibaya, lakini moyo wako unaona kwamba hichi unachokifanya kiko sawa. Yaani umeshakubaliana na madhambi yako kwamba ni kitu ambacho hakina shida. Sasa wewe ni mtu ambaye utakapoomba kwa Mola wako bila ya shaka hutaweza kujibiwa kwa wakati. Dua bila toba ni kama unagonga mlango lakini umejificha mwenyewe nyuma ya pazia la dhambi. Sasa huo ni mtihani. Toba hufungua milango ya ijaba, au toba mara nyingi inafungua milango ya kujibiwa. Sasa insha Allah, hebu tujitahidini sana ndugu zangu kuweza kufanya istighfari, tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe kabla ya kuanza kuomba dua zetu. Unaweza ukakaa ukaelekea kibla ukamsalia Mtume na ukaanza kufanya istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Unafanya hizo istighfari kumwomba Mwenyezi Mungu toba, alafu sasa ndipo unaomba dua zako. Hiyo dua inakuwa ni ijaba moja kwa moja, haina pazia. Allah anaipokea, Allah anaikamata, Allah anaithibitisha dua hiyo. Jambo lingine, kukata udugu. Kosa la tano hilo, kukata udugu na kudhulumu watu. Kukata udugu na kudhulumu watu. Kukata udugu na kudhulumu watu ni kosa kubwa sana. Katika kosa la tano, kukata udugu na kudhulumu watu, kosa kubwa sana hilo. Anasema kwamba wale wanaokata udugu, unakata vipi udugu? Yaani kuna mtu tu automatically anakwambia yule mtu mimi simtaki, sio ndugu yangu yule. Ni ndugu yake kabisa hakika, lakini mwenyewe tu kwa sababu kajipata, ana maisha mazuri kidogo, kanunua haka na kale, kamiliki biashara hii, kamiliki business hii, kamiliki mali hii na hii na hii, basi kashajiona yeye maisha yake tayari yako safi, yako super, anaanza kukataa ndugu zake, anaanza kufanya dhulma kwa watu, anawadhulumu watu katika maisha yake. Huyu mtu mbaya kabisa, hafai hata kidogo. Ukiona mtu anakuwa dhalim, dhulma, alafu anakataa ndugu zake, alafu eti anakaa chini, anaelekea kibla, amechukua udhu wake, eti anamuomba Mungu ampe. Ndugu hawataki, ye mwenyewe hawataki ndugu zake, alafu Mungu ampe. Hilo haliwezekani, hilo haliwezekani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yazalu al-abd fi fushatin min dinihi ma lam yusib damman harama. Lam yazalu al-abdu fi fushatin min dinihi ma lam yusib damman harama. Mja huendelea kuwa salama katika dini yake maadamu hajafanya dhulma ya damu au haki. Yaani hujafanya dhulma ya damu au haki. Dhulma ya damu hapa tunakusudia sio kumwaga damu, yani kumkataa ndugu wa damu. Yaani damu yako mwenyewe unaikataa. Huyu sio mdogo wangu, huyu sio kaka yangu, huyu sio baba yangu, huyu sio mama yangu, huyu sio shangazi yangu, huyu sio baba yangu mdogo, huyu sio mama yangu mdogo, huyu sio mwanangu, sijui huyu sio babu yangu. Haifai kukataa undugu, haifai kuikataa damu yako. Hilo ni kosa kubwa sana. Lakini pia haifai kumdhulumu mtu, hilo ni kosa lingine tena. Kosa Kuumiza mtu, kumuumiza mtu haifai. Kukata uhusiano na wa ndugu, yani ulikuwa mnahusiana vizuri, ghafla unakata, hilo ni kosa, unachelewa kujibiwa dua yako. Kudharau haki za wengine ni haram, haifai, hilo ni kosa moja kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze, haya ni makosa mazito ambayo hayafai na wala hayastahiki wanadamu kuendelea kuwa nayo. Jambo lingine, kosa la sita, kuacha sababu na kutegemea dua peke yake. Hilo pia ni kosa. Nafikiri tutakuwa tunaelewana. Kuacha sababu alafu ukakaa kutegemea dua tu. Yaani kuna yupo mtu sababu namaanisha haendi shamba kulima, wala haendi kazini, wala hana biashara yoyote, wala hana chochote anachokifanya katika maisha yake. Yeye anaamini kwamba Mungu atampa utajiri, Mungu atampa pesa kwa kumuomba. Halafu yule mtu anakaa chini, anachukua, anaelekea kibla, ana udhu wake uliokamilika, anaanza kumuomba Mungu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hafanyi chochote, anamuomba Mungu kwa kutegemea kwamba Mungu atampa maisha. Hilo ni kosa kubwa sana ndugu zangu. Hiyo ndio tunasema kuacha sababu na kutegemea dua peke yake. Hiyo ni hatari, hilo ni kosa kubwa, kosa zito kabisa hilo. Allah Jalla fiula anasema katika Qur'ani sura ya 8 aya nambari 60, wa a'iddu lahum mastata'tum, na jitayarisheni kadiri muwezavyo. Yani pambaneni, jiandaeni, jiwekeni sawa kadri muwezavyo, ili Allah akufungulieni. Maana yake andaeni mashamba, fanyeni haya na yale, pambaneni katika kutafuta riziki. Hili ni kosa kubwa sana ndugu zangu, kuacha kufanya kazi eti kwa kumtegemea Mungu kwamba atatupa maisha. Hiyo never. Fanya jitihada, hakikisha unapambana kutafuta maisha, halafu wakati huo unamuomba Mungu, basi Mungu hukufungulia katika zile asbabu zako za kimaisha. Kanuni za kielimu: dua, jitihada, ijaba. Hivi vitu ndivyo vinavyotakiwa. Kwanza kabisa umuombe Mungu dua. Jambo la pili, fanya jitihada katika maisha yako kupambana, kama ni kulima, kama ni kuuza, kama ni kufanya hivi na vile, pambana. Jambo la tatu ndicho kinachomalizikia ni majibu. Allah hukujibu kulingana na jitihada zako na maombi yako. Kosa ni kuomba kazi bila kutafuta. Yaani unaomba kazi bila kutafuta. Hii inamaanisha kwamba mtu anaenda kuomba kazi, bana, naomba kazi, lakini mtu huyu huyu hatafuti kazi. Nafikiri hichi ni Kiswahili kidogo kitawababaisha. Yaani unaomba kazi alafu hutafuti kazi, huitafuti kazi, ila unakwenda kuomba kazi. Kutafuta kazi ni vipi? Kutafuta kazi ndio pale tunasema mtu anajifunza elimu. Yaani mtu sasa yuko darasani anasomea udaktari, mtu yuko shuleni anasomea nursing, anasomea labda uuzaji wa madawa, mtu yuko shule anasomea business, kufanya masuala ya biashara, anasomea biashara. Mtu yuko shuleni anafanya hivi na vile na vile na vile. Alafu akitoka hapo sasa tunasema huyu alikuwa anatafuta kazi, kashaipata kazi, ipo kwenye kichwa chake, sasa anaenda kuiomba ili apewe aifanye, kwa sababu kashaitafuta na kaipata. Na akipewa ile kazi hawezi kuishindwa, kwa sababu anayo kichwani, ameitafuta muda mrefu. Hilo la kwanza. La pili, tunasema kwamba mfano mwingine, mtu anaweza akawa anaomba kulima, anaomba alime, yani anaomba kwa mzazi wake, anaomba kwa nani apewe shamba na yeye alime. Tunatoa mfano, anapewa shamba anakwenda kulima, lakini hajui analima kitu gani. Ndio pale mtu anafeli.
Haelewi anacholima ni nini. Yani anataka tu aangalie wenzake wanachokifanya na yeye afanye hicho hicho. Huwezi ukalima kwa staili kama hiyo. Unatakiwa kabla ya kwenda kuomba shamba ujue kwanza wenzako wanalima nini na nini kinachowafaidisha, na wanalimaje, wanatumiaje mbolea, wanafanyaje, wanafanyaje, wanafanyaje. Kisha ukishayapata hayo utafute fedha sasa, unajipinda upate hela. Umeshajikamilisha, una kiasi fulani cha pesa na una ujuzi katika kichwa chako, nikianza kulima nitafanyaje fanyaje. Sasa nenda kaombe shamba. Lakini wakati unapewa shamba tayari umeshaitafuta ile kazi ambayo unayokwenda kuifanya, ipo kichwani kwako. Ukienda ukiifanya, my friend, itatoa vizuri kwa sababu ulishaiandaa kabla ya kupewa shamba. Hiyo ndio maana yake, tunamaanisha kwamba kuomba kazi bila ya kutafuta kazi. Kwa lazima uiandae kazi kichwani, hapo tunasema umetafuta. Au mtu kasomea udaktari, unaenda kuomba kazi ya udaktari, lakini kichwani unayo udaktari wako, hiyo tunasema umeshautafuta udaktari. Kwa ulichobakia ni kwenda kuomba tu, uendelee kufanya kile ulichokitafuta. Kitu kingine, kuomba afya bila kujitunza. Mtu anaomba kwa Mungu apate afya, lakini yeye mwenyewe haitunzi afya yake. Sasa unakula vitu vibaya vya kwenda kukudhuru, alafu unakaa chini unaomba Mungu akupe afya. Huo uongo. Huwezi ukapata afya wakati afya yenyewe huitunzi. Sasa jambo la saba na la mwisho, kuomba jambo la dhambi au kuvunja udugu. Wapo watu wanaomba mambo ya dhambi. Nifahamike vizuri, kuna wapo watu wanaomba mambo ya dhambi. Anasema Mtume, laisa min duai yad'u bihi al-abdu ithman au qati'ata rahim illa lam yustajab lahu, hakuna dua yenye dhambi au kukata udugu itakayojibiwa. Hakuna, hakuna dua za namna hiyo. Mfano kama dua ya kumwonea mtu, yaani mtu anaomba mtu afe, ya Rabbi, naomba umuue yule mtu, simtaki kabisa hata kumwona katika macho yangu, Mungu mteketeze huyu. Hakuna dua ya namna hiyo inayokwenda kujibiwa na Mungu. Mungu ajibu dua za udhalimu kama hizo. Hata kama yule mtu anakuuzi vipi, Mungu ajibu. Labda yule mtu awe anakosea makosa makubwa, alafu nyinyi mumkabidhi tu kwa Mungu, ya Rabbi, utajua utamfanyaje mja wako, anatutesa, anatunyanyasa, anatufanyia ubarazuli, ya Rabbi, hebu tukinge na balaa la huyu. Lakini sio Mungu muangamize. Hapana, hakuna dua kama hizo. Mungu mwenyewe anaweza kumwangamiza kabla nyinyi hamjamuombea maangamivu, lakini msiseme muangamize. Jambo la kulipiza kisasi cha dhulma, umedhulumiwa na wewe unataka ukadhulumu, alafu namuomba Mungu akupe njia, akupe nguvu ili na wewe ukadhulumu, eti kisa ulidhulumiwa. Huyu aliwahi kuchukua kitu changu na mimi ngoja nikachukue cha kwake, alafu Mungu akupe nguvu. Mungu apokee dua hizo, hiyo kafanye mwenyewe tu. Hitimisho, tunasema kwamba ewe ndugu ambaye unasikiliza haya tunayokufundisha, kabla ya kusema kwa nini dua yangu haijibiwi, basi jiulize niko vipi na Allah, jiulize niko vipi na watu, jiulize riziki yangu ikoje. Rekebisha njia, dua itafunguliwa yenyewe kabisa, wala usijali na wala usihofu. Vile vile kile kitabu ambacho kina majina ya Allah 30 kimeandikwa kwa Kiswahili safi kabisa, tunakitoa kwa yoyote ambaye anataka na anakipenda, inshallah atutafute kupitia namba hizi ambazo tunaziona hapa. Na vile vile mafuta yetu yale ambayo tumekuwa tukiyatoa, basi inshallah mafuta haya yanapatikana, na yoyote anayeyataka mafuta haya basi biidhnillahi lkarim, mafuta ya kukuza nywele, kurefusha nywele na kuzifanya nywele zipendeze pamoja na ndevu kurefuka vizuri kwa haraka. Mafuta haya yapo, swadaka yake ni shilingi 10,000. Na mwisho kabisa nitoe wito kwa mtazamaji, usiache kulaiki kama umejifunza kosa jipya, Lakini pia vile vile subscribe, vile vile usiache kushare ili na ndugu zako wapate kuweza kuona hichi ambacho tumekifundisha. Kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia ilmaarufu Anko K. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.